Hello good people, kwenye episode hii mimi na Duka Huru tumezungumzia ile tabia ya wafanyakazi kuzungumzia vipato vya mabosi au vipato vya waajiri wao. Kama wewe umeajiriwa au umeajiri, kuna kitu ambacho utajifunza hapa. Hebu sikiliza vizuri haya mazungumzo, alafu niambie umejifunza nini.
Kwa sababu kuna mfanyakazi anaweza kawa na kitu kimemlemea, anakuja mteja, "Habari sasa, mbona leo uko una raha?" Njoo nikwambie kitu. Unajua bosi nini? Bosi si mwanga. Kwa sasa wanaanza kusimanga kwa mteja, na mfanyakazi akikusimanga kwa mteja inakushushia credibility kama owner wa kampuni, inaishushia kampuni credibility, lakini mwisho wa siku wewe wenyewe kama mwenyewe unaanza kupoteza customers, wanaanza kusaidi na Wafanyakazi wako.
Kwa wateja. Na mteja.
Kwa hiyo mteja anakuja, yeye na mfanyakazi wana agenda hii Ana roho mbaya baba, na tunampa hela nyingi hivyo.
moja.
Mimi nimenunua juzi hii suti yangu milioni 6.
Mimi nikajua nyie mnaishi vizuri yani.
Kumbe mnaishi kwa shida hivyo. Kwa hiyo sometimes, from time to time, hizi trainings ni za muhimu sana, naokoa vitu vingi sana.
Na kuna vitu vingine ambavyo kama wafanyakazi, unajua mindset ya mfanyakazi ni tofauti na mindset ya wewe bosi wewe au mwenye biashara. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima watengenezee awareness, wajue kwamba sio kama mnavyofikiria. Kwa sababu gani? Nitoe mfano, kampuni inaweza ikaenda ikafanya kazi ya milioni 5, wafanyakazi wakaona kwamba milioni 5 Imeingia.
Imeingia.
Kwa hiyo wao wanajua hii milioni 5 yote hii Bosi anakula, lakini hawajui kwamba hii milioni 5 kuna milioni 1 ya influencer Tulimtumia mwezi uliopita na tunatakiwa tumlipe.
bosi anakula. Tulimtumia. Kuna logistics,
kuna logistics kadhaa, kuna asilimia 18 ya serikali.
kuna taxi,
Yaani wao wanaona. Mimi nakumbuka nilivyokuwa bado niko kwenye ajira, mimi na walimu wenzangu tulikuwa tunakaa,
mnasema mambo hayo.
Sasa yule mwajiri wetu alikuwa na wanafunzi kama 1,500 hivi. Kwa hiyo tunakaa tunaanza kupiga mahesabu, darasa la kwanza mpaka darasa la tatu wanalipa milioni 1 na laki 8. E, wako wangapi? Wako 600. Tunapiga mahesabu bilioni kadhaa. Darasa la nne wanalipa milioni 2, darasa la saba wanalipa milioni 3. Tukapiga, ah, huyu jamaa anaingiza hela
hela sana. Ananipaje mimi 600,000? Mimi unanipaje 600,000 isio unaingiza hela nyingi hivyo?